Ndugu zangu wa Tanzania mahali popote mlipo na watazamaji wote wale ambao mnanifuatilia na waita waheshimiwa wakubwa, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Ni pigo kubwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anaendesha uongozi katika taifa la Tanzania na yuko taabani baada ya taifa lile la Canada kutishia kumwadhibu. Yaani kumwadhibu kwa Kiingereza ni kusema ya kwamba to punish her. Kivipi anaenda kuadhibiwa? Kulingana na gazeti ambalo linaitwa The Globe and the Mail, gazeti hili ni gazeti la kitaifa katika taifa lile la Canada ambalo liko headquartered in Toronto, limeweza kuchapisha habari na kusema hivi. Naomba kuweka hewani ili kwa sababu sisi huwa tunahakiki chochote kile ambacho tunakitangaza kabla ya kukileta hewani. Kulingana na gazeti hili la The Globe and Mail linasema hivi, naomba kusoma kwa sababu hapo ndipo tutapata msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. The Globe and Mail linasema hivi, ama limeweza kuchapisha habari na kwa kusema ya kwamba Canada reviews its support for Tanzania after deadly crackdown on protesters. Ni gazeti la kitaifa katika eneo lile la Canada. Kwa sababu ni mengi yameandikwa, lakini sisomi kwa Kiingereza kwa sababu mimi nimepitia, nitakuwa na tafsiri tu kwa lugha ya Kiswahili, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Vile nimesoma hapo, kichwa hicho kinamaanisha ya kwamba kwa Kiswahili Canada tayari imeanzisha kupitia upya msaada wake kwa taifa la Tanzania baada ya ukandamizaji haswa kwa waandamanaji, vile tumesoma katika kichwa cha habari hiyo. Hii inamaanisha nini? Tunapoendelea kuzungumzia hili, naomba utukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Nikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe na utume hii link kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sasa gazeti hili limeeleza wazi kwamba sasa taifa la Tanzania linaenda kuchukuliwa hatua baada ya ukandamizaji mbaya dhidi ya waandamanaji. Vile wanazungumza ukisoma kwenda chini, kwa sababu sina wakati, nitakuwa na kupea maelezo tu vile nimepitia. Kwa nini wanaenda ama wameanzisha mchakato wa kupitia upya msaada wao kuelekea Tanzania? Number 1, kulingana nao wanalaumu jeshi la polisi ambalo linadaiwa kutumia nguvu zaidi wakati wa maandamano na kusababisha maafa nchini Tanzania. Number 2, ukamataji, mambo ya kukamata kamata hapa na pale, kamata kamateni kamateni kamateni, na utekaji nyara ambao umeshuhudiwa nchini Tanzania. Wanalaumu jambo hilo ambalo sasa limeweza kusababisha Canada kupitia upya msaada wao kuelekea Tanzania. Number 3, kufungwa kwa nchi siku ya uhuru tarehe 9 mwezi wa 12 ilikuwa jana, wakati watu walikuwa manyumbani na wangejitokeza kuandamana wakati walikuwa na maandamano ya amani. Number 4, kulingana nao wanasema ya kwamba vile viongozi wa mrengo upinzani Tundu Lissu, wale ambao walikuwa na umaarufu mkubwa akina yule wa ACT Wazalendo ambaye anaitwa Mpina, walizuiliwa kuwania kiti cha urais na wakaona Samia Suluhu Hassan kwa wale ambao walikuwa na umaarufu mkubwa wa kisiasa ni yeye alikuwa kwa debe.
Sasa ni kipi ambacho kitafanyika vile wameanzisha mchakato wa kupitia upya msaada wao kuelekea taifa lile la Tanzania? Ikumbuke kwamba sasa kuna hatua kali za kumwadhibu Rais Samia Suluhu Hassan na taifa la Tanzania kwa ujumla, haswa kukatisha misaada kuelekea taifa la Tanzania. Ikumbuke kwamba mwaka 1000 ama mwaka 2023, bajeti ya mwaka 2023 2024, kulingana na habari zile ambazo tumezipokea, kwa sababu sisi tunafanya uchanganuzi kabla ya kufanya analysis kwa undani na research kabla ya kukuja hewani. Mwaka wa 2023 na 2024 taifa la Canada liliweza kutoa msaada wao kulingana na Global Affairs, hela ambazo ziliweza kutumwa vile Global Affairs limeweza kuripoti hapa ni milioni 141 dola, sio hela za Tanzania, dola milioni 141. Hizi ni hela nyingi sana, tena zaidi ni mabilioni ukiconvert to Tanzanian shillings. Kwa hivyo vile wameanzisha mchakato kwa sababu wanalalamikia haya yote, huenda taifa la Tanzania linaweza kuadhibiwa vikali na taifa hili la Canada kwa kukatisha msaada. Mataifa ni mengi ambayo yametishia kukatisha misaada yao kuelekea taifa lile la Tanzania. Niliweza kufanya uchanganuzi hapa na pale. Last week tuliweza kuona mataifa 16 ya kutoka eneo la magharibi yakitoa habari kwa pamoja kwamba wanalaumu maafa yaliyofanyika nchini Tanzania, na tukaona wakiomba wale ambao waliweza kushikiliwa waachiliwe huru, jambo ambalo bado kutimia kufikia sasa. Last week hiyo hiyo tukashuhudia taifa lile la Marekani likitishia kuangalia upya uhusiano wake na taifa la Tanzania, na sasa ni Canada. Na kuna taifa ambalo tayari limeweza kujiondoa. Niliweza kufanya uchanganuzi hapa nikaeleza wazi. Hii ni ishara tosha kwamba mambo sio mazuri kuelekea taifa la Tanzania kulingana na yale ambayo yaliweza kuripotiwa. Ikumbuke kwamba Rais Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe aliweza kuonekana kwa kipaza sauti wakati alikuwa anazungumzia wazee kutoka eneo lile la Dar es Salaam, akatumia matamshi ambayo huenda yamechangia haya yote kuafikiwa, wakati alisema ya kwamba mnatupangia tufanye hili tufanye lile, who are you? Actually hiyo statement ni ya Rais Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuuliza who are you, sasa wanataka kumujibu wao ni akina nani. Ndio maana wameanzisha mchakato wa kukatisha misaada, kuangalia upya uhusiano ili kujibu wao ni akina nani kama hawajulikani kwa muda huu tangu Tanzania iweze kujinyakulia uhuru mwaka 1961. What do you think? Kuadhibiwa kwa taifa la Tanzania kuna maanisha nini kulingana na wewe? Utadirikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa, na kama hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Na sambaza hii link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen.